Anza na taarifa ya kutamausha ambapo wakazi wa eneo la Kabarnet katika kaunti ya Baringo walipigwa na butwaa walipopata miili miwili iliyooza imetupwa katika eneo la SS Corner umbali wa kilomita 5 kutoka mji wa Kabarnet.
Miili hiyo ilikuwa na alama za kukatwakatwa kudhihirisha kuwa watu hao waliteswa kabla ya kuuawa. Aidha, miili hiyo ilikuwa na alama za kukatwakatwa kudhihirisha kuwa watu hao waliteswa kabla ya kuuawa. Aidha, mwili mwingine ulipatikana umetupwa barabarani karibu na eneo la Kolol mjini Iten na kufikisha idadi ya miili iliyopatikana kuwa mitatu.
Wameiangalia kabisa kwa karibu, wameona kwamba hii mili sio watu ya hapa, hawajulikani, hakuna mtu mwenye aweza kutambua. Kwa hivyo tunafikiri kwamba hii watu ni kama ni watu wa mahali ingine, ni kama wameuawa mahali na wakaletwa na kuwekwa kwa barabara.
Naye Nancy Kiptun ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu huko Baringo alisema visa vya mauaji ya kiholela vimekithiri katika siku za hivi majuzi.
Na tunakemea hiyo katika jina la Yesu. Hatutaki Baringo ikuwe River Yala kabisa, tunakataa. Na tumesikia hata kuna ingine imepatikana kwingine tena ng'ambo ile. Tunakataa kabisa hiyo mashetani isikuje Baringo. Hii mwili ilifikaje hapa Baringo? Kwa sababu kulingana na mimi kusema kweli, hii mwili si ya Baringo, hii ni ya mahali ingine.
Tukio hili linajiri siku kadhaa baada ya zaidi ya miili 20 kuopolewa kutoka mto Yala, kisa ambacho kimegonga vichwa kwenye vyombo vya habari. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.